Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa usalli wa usallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi waltazama bitariqatihi, amma ba'd. Uhayyikum bitahiyati al-Islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakaribisha tena katika kipindi chetu cha darasa za Ramadhani, ikiwa leo ni halaka ya 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ibrahim aya 34 asema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Na akatuambia aidhan katika Suratul Nahl aya ya 18, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurun rahim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Imam Tabari katika tafsiri yake ya kufasiri aya hii ya Surat An-Nahl, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, asema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukusamehe kwa ile failure yako ya kutomshukuru yeye kwa neema alizokupatia, lakini ukirudi kwake kwa kumwomba msamaha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukusamehe na utaingia katika rehema za Mwenyezi Mungu na hatokuadhibu baada ya wewe kurudi kwake na kufuata njia iliyo sawa. Ndugu zangu Waislamu, kuna umuhimu sisi ya kutambua neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote alizoweza kutupatia. Kama tuonavyo leo tuko katika hali ngumu. Leo virusi vya corona na maradhi haya ya COVID-19 yameweza kubadilisha hali ya maisha yetu tunayoyajua ya kawaida. Tumeweza kunyimwa mambo mingi ambayo kwa tumetukulia for granted, mambo ambayo hatukukaa na tukarealize kuwa ni moja katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mingi tumeyapuzia na ubora wake hatukuweza kuutambua mpaka pale ilipokuwa tumenyimwa neema kama ile. Pindi unaponyimwa neema aina fulani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiposa unaitambua ule umuhimu wa neema kama ile. Leo mambo ambayo ni neema za Mwenyezi Mungu tukiona ni mambo ya kawaida, kwa mfano usafiri, kazi, masomo, kule tu kutembeleana kifamilia na kuwa pamoja, tumeona namna gani kwa kupitia maradhi kama haya tumeweza kunyimwa neema kama hizi. Leo tembea masipitali, utaona namna gani watu walivyokuwa wameathirika, wanakosa pumzi na oxygen ya kuweza kuivuta, na inakuwa ni yenye kukosekana. Hata katika serikali hawawezi kusupply enough oxygen kwa wale patients. Na mambo kama haya yashazungumzwa. Kenya washasema kuwa wao hawana enough oxygen ya kuweza kukabiliana na tatizo kama hili. Sisi kila siku twavuta oxygen ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila malipo, bila tabu yoyote, lakini hatushukuru neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa wakati kama huu ni wakati wa kukaa chini na kufikiria na kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizoweza kutupatia. Kwani tunapozikosa neema kama hizi, tunaponyimwa neema kama hizi, ndiposa tunaona umuhimu wake. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kihakika ndugu zangu, ulimwengu uko katika hali ngumu. Leo ile neema ya watu kuswali pamoja, misikiti kuwa wazi full time, watu kukaa misikitini Kusikiza madarasa, kukaa katika itikaf misikitini, kuswali tarawih. Sehemu nyingi katika biladi zetu misikiti imefungwa, watu hawawezi kwenda kutekeleza sala kwa jamaa, watu wako quarantine ndani ya majumba yao, na ndugu zetu wengine wako katika hali ngumu zaidi, hata hizo nyumba za kuwa quarantine hawana. Ndugu zetu wa Syria, ndugu zetu wa Palestine, majumba yao yamepigwa mabomu, hata sehemu za kujiweka karantini pia hawana. Na wakienda masipitali wanakuwa wenye kufukuzwa kwa kuwa hakuna nafasi za kuwaweka. Watu kama hawa watakwenda wapi? Mimi na wewe ambao tuna mahali, tuna maskan ya kuweza kuweka ubavu wetu, bila shaka ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Mimi na wewe ikiwa leo tuweza kuingia msikitini tukaswali swala ya jamaa katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan, kuna ndugu zetu wengi ambao wamenyimwa neema kama hii. Ikiwa tuweza kukaa na familia zetu tukafuturu pamoja, kuna ndugu zetu wamenyimwa neema kama hii. Ndugu zangu Waislamu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kihakika tuwezi kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametupa neema nyingi sana, neema nyingi sana ambazo hata sisi wenyewe hatuzifahamu. Na huu ni wakati wa sisi kufikiria na kuweza kuzitambua neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujikurubisha naye. Na huu ndo wakati muafaka, mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuna opportunities kila aina ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukirudi kwake, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupokea kwa mikono miwili na atatutia katika rehma yake. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kutambua neema zake na kumshukuru. Na tuwaombea Waislamu ndugu zetu na ulimwengu mzima kwa jumla, Mwenyezi Mungu atusahilishie maradhi haya na matatizo yote ambayo ni yenye kutukumba. Inshallah tukutane tena katika kipindi kitakachofuatia, Allah akituafikia. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.